Ama wewe kenye ungetaka kufanyia ni nini mkipatana?
Tukipatana, kitu kwanza kuchunguza kama ni babangu ama then kitu kingine tutoe song naye.
Lakini ushaonyesha mzazi wako, mama yako sasa nini picha ya Mbosso?
Unamuonesha picha, video, yeye anasema, "Ah, mbona mfanana na huyu mtu?" Nikamwonyesha nyumba, anasema matendo, kila kitu mfanya the same. Sasa kwangu, oh my baby please mama read that for me. Ulichokiona kwangu badala. Oh my baby mama swam here for you. Nitakusha mapenzi arara. Usiku nikumbate kama mtoto mchanga. Oya ya ya, ugali usiyafuate atakunguza majanga. Oya asatende katika. Ii, nyago siogope, asanipe dondosha. Ii.
Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
MC Bazenga KE.
Subscribe.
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 Content Taliban.
Allah. Allah.
Guys, welcome to my YouTube channel. I go by the name MC Bazenga K, the Content Taliban. Yani, I lead and they follow. Make sure you subscribe to this channel and turn on the notification bell ndio kuwa mtu wa kwanza kujua nikiupload video. And today niko na amazing guest, mtakuwa mnamjua, ni msee mmemwona. Sitaki kuongea mingi, acha tuingie direct. Ni aje bro?
Poa.
Unakuita nani kwa mwenye amekuona kwa mara yake ya kwanza wa kujua?
Mi naitwa Omar Mohamed, naweza nita Dema B.
Dema B. Dema B, ulizaliwa wapi kwanza na primary na high school?
Mi nimezaliwa Kenya but naishi Kitui, masomo ya Kitui.
Unasomea Kitui. Ulizaliwa Kitui? Najua Kenya ni kubwa.
Kitui mwingi.
Oh. Okay, Dema B, naelewa wewe ni msanii, si ndio? Ulianza usanii wako lini ama uligundua uko na talanta ya usanii lini?
2018 ndo nilitambua kaa naweza imba, kufanya vitu za kiusanii. Then wimbo wangu wa kwanza kutoa nilitoa 2020.
So far saizi umeandika ngoma ngapi?
Kuandika nimeandika 50 something, but kutoa nimetoa mbili.
Mbili. Ile unaweza sema your favorite song ni gani? Na ni nini ilikuinspire ukaiandika?
My favorite song ni mingi juu nimeandika types mbili za song.
Unaweza ongeza sauti?
Nimeandika types mbili za song, nimeandika gengeton and then nimeandika bongo.
Before tuendelee na tu before tuingie ndani ndani, unaweza imbia wasee bongo kiasi tu waguzishie ndo waelewe wewe ni msanii.
Oh my baby please mama read that for me. Ulichokiona kwangu badala. Oh my baby mama swam here for you. Nitakusha mapenzi arara. Usiku nikumbate kama mtoto mchanga. Oya ya ya, ugali usiyafuate atakunguza majanga. Oya asatende katika. Ii, nyago siogope, asanipe dondosha. Ii, wakone washishuke. Baby komesha, sakata kata katika. Baby pepeta, changanya mpaka wadondoke. Aya basi baby show, baby show, baby show. Oya asa twende, twende show, twende show, twende show.
Hey, kata kata hapo kwanza, nare nare, hiyo ni moto. Role model wako kimziki hapa Kenya na majuu?
Kenya. Kenya tuseme Masauti ama Otile Brown.
Sana sana katikati yao wawili ni mgani sana sana unasikianga huyu ndo ako sawa zaidi ya yule mwingine?
Ni Otile Brown.
Na Tanzania?
Tanzania ina depend juu nimewachagua tu kiwango.
Wataja, wataja.
Naweza sema Rayvanny juu ya sauti yake, naweza sema Mbosso juu mistari zake.
Mimi mwenyewe vile nimesikia sauti yako ni kama ya Mbosso kabisa, na naona tayari hata mnafanana. Eh? Maybe umepatana na wasee wakakwambia the same thing.
Juu mtaani wananiita Mbosso.
Na mtaani na wasee wa home sasa wale wa nyumbani kabisa.
Wa nyumbani kwanza ndo walianza kuniita Mbosso juu nilianza kuitwa Mbosso nikiwa 2017 class 7 ndo nilianza kuitwa Mbosso. Ikakuja hivi jina lika grow 2019 ndo jina ikakuwa active.
Na wewe mwenyewe ukiitwanga Mbosso unafurahingi ama?
Mi hufurahi juu jina la msanii mkubwa hilo.
Na kulingana vile mnaona mnafanana, maybe ushaiuliza hivi ujue Buda anaweza kuwa ni huyo ama?
Watu husema Mbosso, wengine husema brother yangu, wengine husema ni babangu. Juu unajua mimi naishi na mamangu na sistangu. Then watu wakaanza kusema, Mbosso ni brother yako, wengine Mbosso ni babako. Mimi nikakuwa sina swali hapo, siwezi uliza mamangu babangu ni nani ama ni Mbosso. Sasa ikakuwa nikaitikia tu
Lakini ushaonyesha mzazi wako, mama yako sasa nini picha ya Mbosso?
Unamuonesha picha, video, yeye anasema, mbona mfanana na huyu mtu? Nikamwonyesha nyumba, anasema matendo, kila kitu mfanya the same. Sasa kwangu swali kwa ngumu kuuliza ama ndiye babangu.
Hiyo ngoma umeimba sasa ni yenye ushatoa already?
Yeah, hiyo ni shatron ya kwanza.
Nini ilikuinspire kuandika hiyo ngoma?
Hii ngoma inaitwa Nyopoa. Nilikuwa darasani ndo nilisikia hilo neno nyopoa. Na mimi hupenda kutoa song like Mbosso, kutoa maneno yenye hayajulikani na watu wengi. So nikaona acha nitoe song inaitwa Nyopoa.
Okay, unataka kujiona ukiwa wapi kimziki in the next 5 years?
Nitakuja na best musician in Kenya.
What is that one big thing yenye ungesema saizi nikiomoka kimziki ndio itakuwa kitu ya kwanza kufanya?
Mi kitu ya kwanza ni kujenga familia yetu na pia vijana hapa kijijini.
Umejaribu ku reach out kwa Mbosso ama management yake?
Yeye nishamjaribu kwa account yake FB, but yeye alirespond salamu. Hizo vitu mingi zingine kumwelezea kurespond.
Lakini so far najua amepatana na video yako na najua soon utaweza kupata reply, maybe hata anaweza kuita mpatane. Sasa mkipatana tu bado ni sawa. Ama wewe kenye ungetaka kufanyia ni nini mkipatana?
Tukipatana kitu kwanza kuchunguza kama ni babangu ama then kitu kingine tutoe song naye.
Okay, tukimalizia, one word to your fans na one word to wenye wanaanza kimziki pia. Yeah. Maybe kuna jua hata kama bado huja hit, lazima kuna zile vitu wewe mwenyewe umelearn, si ndio? Sasa hiyo ndo kitu unaweza ambia wenye wanaanza mziki pia.
Mi naambia kitu kwanza endelee kunisupport juu bila support tuwezi fika pahali. Then unaweza mpata kwa mitandao like Dema B, FB, Instagram nipate ka Dema B, TikTok Dema B 254, YouTube unaweza mpata ka Omar Dema B. Then Dema B inaandikwa DEMMAH. Then mimi nataka kuambia mtie bidii na usi give up anything juu hapa nje watu wataongea vitu mingi na ukifuata za watu wengine uta grow. So we do as you.
Tunaweza tagia ngoma ingine lini?
This holiday mnaweza pata ngoma ingine latest.
Sawa, fikeni kwa channel yake, msubscribe, mshow love na itakuwa fit. Mseme mmetumwa na mandike tu hapo chini TB Gang in the building. Thanks for your time. Till next time, I remain number 1, 2 and 3. Goodbye.